Watu huwa hawafahamu kwenye mikataba ya timu zinazotoka Ujerumani, hususan hawa Bayern Munich.
Mm.
Watu wengi huwa wanafikiri mchezaji anapokwenda timu kubwa ni anapata pesa nyingi tu, lakini kwenda Bayern Munich ni unaenda kwenye timu ngumu sana duniani kwa sababu ya vipengele ambavyo unawekewa.
Mm. Mm.
Nitakupa mfano, wachezaji wengi duniani wanaohamia kwenye klabu kubwa kama Real Madrid, Barcelona, Manchester, Chelsea, Liverpool, Galatasaray. Huwa ukihamia hizi timu unaweza ukapewa trainer wako wa lugha na kufundisha na nini, vitu vingi wanakuwa wanakufundisha tamaduni zao, lakini huwa haviwi penalized kwenye mikataba. Sasa Bayern wao wako tofauti kidogo. Bayern Munich wao mfano mkataba wao na Harry Kane.
Mm.
Harry Kane ambaye alijiunga na Bayern mwaka 2023 akitokea Spurs. Pale Bayern licha ya mshahara mkubwa wanaompa Harry Kane kwa wiki, lakini kwenye mkataba wake ana vitu viwili.
Mhm. Mm.
Kimojawapo, akimaliza kuwa mfungaji bora wa msimu anapewa euro 250,000, zaidi ya milioni 750 za Kitanzania.
Mm. Mm.
Lakini sasa kuna kitu kimoja ndo kigumu, na hii amekiri mwenyewe Harry Kane kwamba ni kitu kigumu kwake, hata Luis Diaz.
Mm.
Na hii ni sheria ya timu ya Bayern Munich kwa mchezaji ambaye anahamia Ujerumani kwa mara ya kwanza. Ukienda kwao kule huwa wana sherehe yao moja, huwa mnavishwa suti na kaptula. Ila wachezaji wengi wanatoboa. Ila sasa ukiwa umeenda kwa mara ya kwanza Ujerumani, unatakiwa ujifunze Kijerumani na ni lazima, na unafanyiwa uchunguzi mara mbili kwa mwaka, na ikikutwa huna maendeleo kwenye kukijua Kijerumani unakatwa. Kwa mfano Harry Kane mkataba wake anakatwa euro 50,000 ambazo ni sawa na zaidi ya milioni 150 za Kitanzania.
No.
Harry Kane anasema yeye kwake ni kigumu, lakini anajitahidi kwa wiki angalau anasoma Kijerumani mara mbili kwa wiki. Kwa hiyo kila mwaka wana review kuangalia ulichojifunza Kijerumani, unapiga hatua au vipi? Kama hupigi hatua unalimwa euro 50,000 maximum, ambayo ni sawa kana milioni 150 ya Kitanzania, zaidi ya milioni 150 ya Kitanzania.
No.
Kwa Harry Kane akimaliza msimu top scorer anachukua euro 250,000 ambayo ni zaidi ya milioni 750. Ila ikitokea Kijerumani akipandi, mwalimu akaulizwa bado bwana.
Mm. Ili umpe mwalimu apewe cha juu.
Mzito huyu.
Sasa unajua mimi kibwagizo cha leo nimekipenda binafsi.
Unalima nyingine.
Kwa sababu gani? Kwa sababu unachoongea ni reality. Nimekuwa nikifuatilia watu wengi especially TikTok, ukipita kule utakuta hizo wanaweka reference labda maji kwa Kiingereza ni water, kwa Kimarekani labda ni hivi, kwa Kiitaliano ni hivi, alafu kwa Kijerumani uta neno refu alafu ni gumu hata wewe mwenyewe kulikopi kwa urahisi. So najiuliza walifikiria nini kuweka mtihani kama huu? Labda utuambie
Wanataka tamaduni yao.
Wajerumani ni miongoni mwa mataifa ambayo wao wana upenda utamaduni, wanaeleza wachezaji wa kigeni ambao nitakupa mfano sasa very strange ambao nilisahau kutoa kwenye kibwagizo.
walifikiria nini? Mm. Mm.
Arjen Robben ni Mholanzi. Waholanzi usipojua Kiholanzi huwa hawakuthamini kwenye lugha.
Mm.
Ukienda unaongea Kiingereza Netherlands huwa sio watu wanaokutilia maanani, ni kwa sababu wanapenda lugha yao.
Mm. Okay.
Yule Franck Ribery anatoka Ufaransa, nao huwa wanajivunia lugha yao.
Mm.
Lakini huwezi amini, walipoenda Ujerumani wote walikiembrace Kijerumani. Yani it's part of the team. Lazima ukienda wewe mchezaji wa kigeni ambaye kwa mara ya kwanza umeenda Ujerumani, unapaswa kujifunza Kijerumani na ukijue.
Mm.
Ndio maana wanasema kwa mwaka wanakufanyia review mara mbili kwa mwaka. Wasipoona progress wanapigwa fine.
Mm. No. I say.
Kwamba kwa nini hutaki kujifunza?
So kujifunza, kukijua, mwalimu unapewa.
Sasa pite kukijua tayari.
Yaani mwalimu unapewa.
Mwalimu apokee cha juu.
Eh?
Mwalimu apokee cha juu.
Cha kusema kwamba anajua au hajui.
Ah, mwaminifu huyo.
Wale kwa sababu wale ujue utafuti wewe. Yule unapewa na klabu.
Eh. Eh.
Kwa hiyo yule anarudisha
Ni mwajiriwa wa
Akizingua.
majibu.
klabu.
Kwa hiyo kwa mwaka yeye anatakiwa aje atoe review aseme bwana huyu mchezaji amejifunza na ana make progress, umenusurika.
Eh. Yeah.
Ila akisema bwana anajifunza lakini progress sioni,
Mzito.
Mm.
fine unachukua inakuja.
I say. Da, sawa. Tabidi tuangalie namna gani hapa.
Ila maanake kocha anaweza kuamua upigwe ndefu au faini ndogo, kwa sababu kama akisema anaendelea endelea kidogo unaweza isifike 50.
Kabisa.
Ikawa hapo katikati.
Bwana, huku YouTube kuna maneno ya watu.
Waholanzi ukienda na Kiingereza wanakuwa jamaa anaringa ni. Mbona
Huku YouTube kuna maneno ya watu. Na neno ambalo limezua mjadala ni ile ambalo limesema Jux sasa hivi kidogo ni maarufu Nigeria. Mtu kaniambia, Irene acha kutudanganya. Jux maarufu Nigeria gani?
Can you imagine Watanzania tulivyo?
Ah, sasa huyo ndo amedhihirisha.
Au yeye yuko Nigeria,
Huyo ndo
Hiyo kwa Tanzania.
atuambie alipo.
amedhihirisha nani?
Alafu Zaituni siogope akasema, akamjibu Feitoto tushangae wote, afu wakacheka. Haya.
Nafikiri sasa huyo nani ni amedhihirisha Utanzania wake.
Hajaona show aliyofanya Jux Nigeria.
Ah, sio lazima uambie kaka.
Sawa, wengine Haya, Leonardo amempongeza Chisano. Haya, Peter umemaliza. Haya, yuko hapa anasema kwani Singida na wachezaji wangapi wa kigeni hapo studio, ila Simba wangeanza naye. Haya, Simba wanataka ubingwa kimdomo kabla ya kupambana uwanjani. Haya, anaitwa Beni anasema huu mchezo kwa kweli amecheza. Haya, sawa, hao ni baadhi tu ya wale ambao wametupa maoni. Umemsikia Chisano akitoa kibwagizo. Nafikiri ni wakati sasa wa kuangalia.
Kesho.